Asubuhi mtu kama ana swali aliandika kwenye kikaratasi swali lake lile ambalo lipo kichwani. Sasa ili tulisema juu yasiandikwe majina, si ndio? Ehe. Mimi naweka hapa. Wewe ambao hujaandika unaweza kaandika, sawa? Kama una maswali ya kuuliza, alafu nitaomba yachanganywe changanywe tusijue ni nani. Umeelewa eh? Kuna karatasi yako amini haitaonekana. Tumeelewana jamani eh? Tito, una swali la kuandika? Hauna? Nani akwepo asubuhi? Nyosha mkono. Simameni ambao akwepo asubuhi. Nataka nijue. Aha. Wewe una maswali ambao unayo unaandika tu. Ila juu usiandike jina. Aya, ambaye ana swali ambaye huna kaa. Kwa sababu mimi nitakuuliza. Wewe una swali eh? Hebu chochote tu ambacho ndani yako inaweza kuwa changamoto, chochote tu. Sawa eh? Una swali au? Sawa, chukua karatasi andika, ila usiandike jina juu. Maana yake huku tutachanganya. Wakati anaendelea kuandika, naomba weka pale. Unakuwa unachukua moja moja kutoka pale unasoma, sawa eh? Lakini pia kuna maswali ambayo hayana utata. Maswali mengi nimegundua hayana utata. Kwa Tito, naomba uwe na mic. Naomba uwe na mic. Chukua karatasi moja. Mbona rudi bila karatasi? Wewe ndio unayosoma maswali. Tito, uwe na mic unawapelekea watu. Kama swali lako unaweza kauliza public tu, unanyosha mkono unauliza, sawa eh? Kwa kuna mengine tu tusisome. Kuna mtu ana swali, nyosha mkono. Kama uliandika lakini bado halina utata, unaweza ukanyosha mkono. Ne mna uwezo wa kuandika, mnaogopa kuuliza? Hebu tusomee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali hapa kuna maswali manne. Swali la kwanza linaulizwa hivi: ili kutambua kama una karama ndani yako unafanyaje? Na ukishajua kama una karama fulani ni namna gani ya kukuza? Swali la kwanza.
Unafanyaje kutambua karama? Si ndio? Una kitu gani ndani yako, unafanyaje? Nani anajua karama yake? Katika ninyi anajua kabisa mimi nina huduma hii, yani ndani ya nyumba ya Mungu, unaweza ukanyosha mkono. Ulijuaje kama hiyo huduma unayo? Mpe maiki pale aliyenyosha. Alijuaje? Kwa sababu majibu mengine tunayo sisi, si ndio? Ulijuaje kama mimi hii ni huduma iliyo ndani yangu?
Kwa sababu inanitokeaga mara kwa mara.
Sema yani unatambuaje? Kutokea mara kwa mara kinakutokea nini? Roho Mtakatifu, majini. Ehe. Chukua, tumia mic kwa sababu tuna rekodi na yatatumika. Umeelewa eh?
Amina.
Kwa tumia mic vizuri. Ulifanyaje kujua?
Nilivyoweza kutambua ni ile ananilia kwamba yani ni kwa kwenye ulimwengu wa kiroho nakuta nahubiria watu, naombea, nafanyaje, yani natoa huduma kanisani, ndio hivyo nikatambua hilo.
Kwa maana hiyo wewe ni nani sasa? Ni nabii, ni mtume, ni mwinjilisti, ni mchungaji, si ndio? Ehe.
Kwa hapo sijajua bado kama ni mchungaji ama mwinjilisti.
Okay.
Ndio.
Asante.
Amen.
Mpigieni makofi wewe.
Amen.
Ehe, nani mwingine anatambua alichonacho ndani ni nini? Na alijuaje? Tusaidie mwenye Tito. Wewe unatambua huduma yako?
Amina.
Ehe.
Huduma yangu mimi ni mwimbaji lakini pia ni mwinjilisti.
Yaani nini kilikujulisha kwamba ni mwimbaji? Kwa sababu kuna mtu hajijui yupo wapi, si ndio?
Amen.
Nini kilikujulisha?
Ni ile hali tu ya kupenda huduma hiyo alionipa Mungu, yani najikuta nawiwa sana kukifanya hicho kitu, hiyo karama.
Kwanza karama ni nini? Kwa sababu amesema ili kutambua karama, si ndio?
Amen.
Karama ni kitu gani?
Ninavyoelewa karama ni kipawa ambacho anatoa Mungu.
Ni kipawa au zawadi za kiroho ambazo Mungu anakuwa Amekupa.
Amen.
Okay. Una daftari yako hapo?
Nilipo.
Yaani wote si mna daftari? Tunajibu swali, si ndio? Kwa sababu tunajibu swali kwa neno lakini na uzoefu pia.
Amen. Amen.
Kwa mfano mimi kwa mara ya kwanza mimi sikuota ni kwamba nafundisha neno mahali au kwamba nimekuwa mchungaji, sikuota ndoto. Unanielewa? Ila nilijikuta nikiingia bafuni yani ile kuoga naweza nikatumia hata lisana nafundisha neno yani. Na kuna muda nilikuwa naenda na notes bafuni. Unanielewa vizuri?
Amen.
Yaani nafundisha nafundisha mpaka siku moja nikawa nimeweka Biblia vibaya ikatumbukia kwenye ndoo. Unanielewa eh?
Amen.
Pale ndo nikaanza kutambua, au mimi ni mwalimu au ni mwinjilisti, najiuliza. Lakini nilikuwa nikiingia bafuni nikijaribu kuhubiri moto unakata. Bado najikuta nimerudi kwenye nini? Kwenye mimi binafsi nilitambua kwa namna hiyo, kwa sababu sikuwa na nafasi sana hiyo ya kwamba kuna mtu ataniambia fundisha, fanya kitu fulani, hiyo nafasi sikuwa nayo.
Amen.
Kwa mimi nilitambua kwa njia hiyo. Ninaongea katika hali ya uzoefu. Lakini cha pili, mwingine unakuta hawezi sawa kuimba, sawa eh? Lakini anafurahishwa tu mtu akiimba anafurahi. Naona eh?
Amen.
Lakini pia kipindi cha sifa nakifurahia. Manake ndani yake kuna sifa ila hajajua. Unajua kuna swala la kutambua na kuna swala la kuactivate. Nikisema neno kuactivate manake ni hivi. Sijui nitumie lugha gani nzuri kama utanielewa. Unaweza ukawa umetambua kwamba ndani yangu kuna uimbaji, kama Tito umetambua, sawa eh?
Amen.
Lakini yani kuna swala la wewe kujifunza sasa kwenye kuimba. Manake kutambua kitu kwamba unacho au kutambua kwamba nina huduma fulani, sawa eh? Haina maana kwamba umekuwa bora kwenye huduma hiyo.
Amen.
Ubora wa huduma ni mazoezi.
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Amen.
Ukitaka kuwa mwimbaji mzuri utafanya nini?
Mazoezi.
Mazoezi. Ukitaka kuwa mwalimu mzuri wa neno, kuna mazoezi ya kusoma neno na kumwomba Roho Mtakatifu akupe ufunuo tofauti,
Amen.
Amen.
ambao mtu akikusikiliza aseme, hapa kuna kakitu katofauti hapa. Sijui unanielewa eh?
Amen.
Yaani afurahie. Sasa manake tunapoongelea karama kwa ujumla tunaongelea zawadi za kiroho.
Amina.
Hatuwezi wote tukawa waimbaji, hatuwezi wote tukawa walimu, hatuwezi wote tukawa wainjilisti. Lazima utambue mimi ni eneo gani aidha ninalipenda zaidi ili ulifanyie kazi, au utambue ni kitu gani nikifanya mimi ninakifurahia. Kwa sababu huduma usioifurahia hauwezi ukakua. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Unakuwa kwenye huduma ambayo unafanya nini? Unaifurahia. Kwa kama unafurahia uimbaji, sasa unakazana kwenye mazoezi. Sasa shida tulionao leo mnajua ni nini? Mtu anapenda kuimba ila akikosolewa kwamba hujaimba vizuri anakasirika, anaacha. Nirudie tena.
Amen.
Hamjakutana na watu kwenye mazoezi ambaye unamwambia bwana unapoimba fuata biti, hilo ni tatizo kwake.
Tumekutana.
Anazira na kuimba. Kwa nini? Nimeambiwa naimba vibaya. Mimi leo nikiambiwa bwana unafundisha vibaya, siwezi kukasirika. Nitatafuta namna ya kufundisha vizuri ili huduma yangu sasa ikubaliki. Kwa sababu mfano unapoimba Mungu anasifiwa na kila mwenye pumzi.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Lakini hawa hapo ulio mbele yao hapa, sawa eh?
Amen.
Wanasikiliza na ubora wa sauti yako ili wewe uwaingize rohoni. Mnaniona nachokisema jamani eh?
Amina.
Kwa usije ukajua hata ukiimba nje ya biti, ukilitangulia biti mbele kwamba tutazama, hatuwezi kuzama kwa sababu sisi tupo mwilini. Naelewa, lakini Mungu yupo wapi?
Rohoni.
Rohoni. Kwa hiyo yani huduma yoyote ukisha observe kwamba umegundua kwamba mimi ninapenda kitu fulani, ninataka kitu fulani kufanya, yani nikifanya hiki najisikia amani, manake pale wewe umeshaanza kutambua karama yako. Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kukupasha habari. Nanielewa eh?
Amen.
Manake ndani yako anakupasha habari kwamba hili ni eneo lako. Mwingine anapata neema kama hivi, anasema yeye anaota anahubiri, si ndio?
Amen.
Anaota anafundisha, huyu anaota, sawa eh?
Amen.
Manake anaonyeshwa eneo ambalo anataka kulifanyia kazi. Sasa huyu usije ukajua kuna siku utaamka asubuhi unaweza kuhubiri, kuna siku utaamka asubuhi unaweza kufundisha, sawa eh?
Na nisikia vizuri eh? Na nataka nikwambie kitu mwenyewe. Manake ukishaona Mungu anakuonyesha kwenye vitu hivyo, manake unajua moja kwa moja mimi nahitaji kulijua neno la Mungu. Manake unaanza kujibidisha kwenye neno ili utakapotoka mbele za watu uwe bora. Yaani masikioni mwa watu, ngoja niwaambie ukweli, sawa eh? Masikioni mwa watu wanataka kitu kinaitwa contact. Sema contact.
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 Yaani mauzui. Unaelewa nikisema neno mauzui? Yaani useme kitu kimwachie mtu fundisho.
Amen.
Amen.
Useme kitu kimwachie mtu nini?
Fundisho.
Kumbukumbu fulani asisahau kwamba kuna kamfano alikotoaga alipofundisha. Sasa ukiwa sio mtu anayesoma Biblia, kama labda umeshaanza kuona unahubiri unafundisha, manake hata ukisimama mbele za watu hauna kitu kizito cha kuwaachia watu ili kesho na kesho kutwa wakakumbuka kwamba ulipita pale. Na naelewa eh?
Amen.
Na hizi karama au vipawa vimewekwa kwa ajili ya kuukamilisha mwili wa Kristo. Ndio maana Mungu anatoa tofauti.
Amen.
Akikupa Mungu wewe peke yako uimbe, wewe peke yako uhubiri, sawa eh? Wewe peke yako ufanye kila kitu peke yako wewe mmoja. Yaani kitakachotokea utajikwaa tu, utajivuna. Lakini Mungu anapoweka hiki kwa huyu, anaweka hiki kwa huyu, anaweka hiki kwa huyu, ni ili yani kanisa lijengwe, asiwepo anayejivuna kwa sababu ana vingi.
Amen.
Amen.
Naelewa eh?
Amina.
Amen.
Kwa kuna hatua ile wewe unapenda kufanya kitu fulani ndani ya nyumba ya nini? Ya Mungu.
Mungu.
Lakini kuna hatua kwamba Mungu anakuonyesha.
Amen.
Amen.
Lakini kuna hatua ya tatu, kumuomba Mungu kwamba mimi eneo langu la huduma ni lipi. Naelewa jamani eh?
Amen.
Sasa aliyeuliza alikuwa ameuliza kwa swala la nitajuaje karama yangu, si ndio? Atajuaje karama yake? Lakini naomba unaweza kaandika Wakorinto wa kwanza 12:7 ambaye inasema bali kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Sema bali kila mmoja
Bali kila mmoja
Bali kila mmoja
hupewa ufunuo wa Roho
pewa ufunuo
hupewa ufunuo wa
kwa
wa Roho
Roho
kufaidiana.
kwa kufaidiana.
kwa kufaidiana.
Sasa neno ufunuo, likitumika neno ufunuo, maana yake ni kitu kilikuwa kimefichwa.
Amen.
Maana yake kimefunuliwa. Sasa anasema kila mmoja, maana yake hakuna mtu aliye kanisani ambaye hana kitu cha kufanya. Kila aliye kanisani kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Tumesha kujifunza kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu.
Amen. Amen.
Wewe hapo ulipokaa, hata kama hujawahi kuimbisha, hata kama hujawahi kutumika, lakini kuna kitu ambacho Mungu ameweka ili tufaidiane. Manake mimi nakuhitaji wewe, wewe unanihitaji mimi,
Amen.
Mimi.
na huyo uliyekaa naye, yani mnahitajiana. Manake kufaidiana, manake wewe unapoimbisha, mimi nikamuona Bwana kwa uimbaji wako, manake nimepata faida kupitia huduma ulionayo.
Amen.
Amen.
Na mtu mwingine maisha, yani maisha ya rohoni ndivyo alivyo. Manake kukufunulia ni kitu gani? Ni kazi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Ukiona unapenda jambo fulani kanisani, maana yake Mungu anakufunulia kwamba hilo ndo jukumu la wewe kufanya.
Amen.
Amen.
Mnanielewa watu wa Mungu eh?
Amen.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema huduma yangu ya kwanza, yani mara ya kwanza kabisa kuhubiri, sawa eh? Au kufundisha, nilifundisha kabisa nikiwa sijavaa nguo, nipo bafuni. Naona maajabu hayo eh?
Amen.
Yaani manake mimi nilizifundisha nguo nilizotundika na maji ya kuoga. Watu wananisubiri nje, wanagonga, mimi sifungui, kumbe niko busy. Nafundisha. Baadaye nikaona aha, na nilipokuwa nafundisha kuna kitu ndani nilikuwa nakisikia, ni kuna pointi zinakuja, nasema ah, nikitoka nasema lo, kumbe nipo namna hii. Haya. Yaani ilipokuja kutokea siku, yani hilo ndo nimesimama kwa watu wanaonijua sasa kwa mara ya kwanza, wakasema ah, kumbe kuna mtu hapa yupo vizuri, yupo hapa tunamuonaga wa kawaida tu, lakini hawajui kwamba mazoezi yameanzia bafuni. Na mimi nikikaa pale, ngoja nikwambie, ukiona unafundisha, kuna muda kabla hujaenda kwa watu, andaa somo, tafuta mahali ambapo hamna watu, na naelewa umekaa peke yako, alafu wewe ndani ya akili yako waone watu, wahudumie kwa nguvu zote, kana kwamba unafundisha kweli.
Amen.
Ukimaliza waombee. Na naelewa?
Amen.
Mimi nilipotoka bafuni nikaanza kwenda kwenye vipoli. Yaani ile miti yote naomba, nasema Mungu nageuza watu.
Nafundisha polini, naanza kuombea miti. Kwa maana hata nilivyotoka kwa watu tayari mazoezi nimeishafanya.
Amen.
Amen.
Manake kila mtu cha kwanza lazima uelewe ana kitu cha kimungu ndani yake, kila mtu.
Yake.
Kwa huyu ameuliza swali kwa niaba ya watu wote, lakini wote mpokee kwamba tuna kitu cha kimungu, kwa sababu karama zipo kwa ajili ya kufaidiana. Kwa wewe uliyekaa hapo kwenye kiti, sio kama mimi ni bora, ila kwa majira haya Mungu ameamua mimi nikae mbele yako.
Amen.
Lakini pia unaweza ukaja wakati kwa karama yako hiyo hiyo na mimi nikakaa huko na wewe ukakaa mbele namna hii nakusikiliza, kwa sababu ya kile kitu kilicho ndani yako. Kila mtu ni special kwa sehemu yake.
Amen.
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 Nimeeleweka watu wa Mungu eh?
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukatambua karama kwa jinsi ambavyo unapenda kutumika sehemu fulani, au Mungu amekuonyesha kama ndugu hapa alivyosema, yeye anaota ndoto. Na Mungu anasema pia kwa njia nini? Ya ndoto. Sijui kama kuna mtu ana swali katika kipengele hicho. Kuna mtu ana swali? Swali la pili, soma.
Swali la pili. Kwanza nilikuwa naomba uliweke sawa hapo kwenye hiyo ya kwanza hapa, maana baada ya kuuliza hivyo kwamba una karama, ili kutambua karama ndani yako unafanyaje, na ukishajua kama una karama fulani ni namna gani ya kukuza.
Okay. Cha kwanza, unafanyaje kutambua karama? Nafikiri nimejibu hapo,
Amen.
Amen.
si ndio?
Amina.
Lakini ameuliza ni namna gani ya kukuza karama.
Karama.
Ngoja niwaambie, mimi nijiongelee mimi, sawa eh?
Amen.
Kwa sababu nikiongea katika namna ile ya kufikirika inaweza isikusaidie.
Amen.
Namna gani mimi binafsi ninakuza kile kilicho ndani yangu? Njia ya kwanza, maombi.
Amen.
Na naelewa eh?
Amen.
Manake namwambia Mungu, naomba unifundishe zaidi, unielekeze zaidi, unipe neema zaidi. Njia ya pili, neno. Kwa sababu neno la Mungu ni Mungu. Huduma yoyote ulionayo ikiwa haina msingi wa neno, haina msingi wa maombi, haijawa huduma. Kwa sababu utajikuta aidha una maanguko mengi. Nataka nikwambie, mtu yoyote anayesimama mbele za watu, labda nitumie hili neno, sawa eh? Cha kwanza, upendwa na watu. Sema upendwa na watu.
Upendwa na watu.
Upendwa na watu.
Sema upendwa na watu.
Upendwa na watu.
Upendwa na watu.
Hilo ni jambo la nini? La kwanza.
La kwanza.
Mimi ni mwanaume, si ndio?
Amen.
Mimi ni mwanaume, mnaniona hapa eh?
Amen.
Amen.
Kwenye maisha yangu, yani niseme kwenye maisha yangu ya wanafunzi, nilipopita huko kwenye makasfeta, mnanielewa eh?
Amen.
Nilipopita huko UKWATA, nilipopita huko sijui TSS, yani niseme vile vyama vya wanafunzi, si nilikuwa nasimama mbele za watu.
Amen.
Yani moja ya kitu ambacho nilikuja kugundua, wadada wengi wanakuwa wanapenda kuongea na wewe. Sawa eh?
Amen.
Niangalie vizuri Tito. Wadada wengi nimesema wanakuwa wanapenda kuongea na wewe. Na nikisema ni hesabu watu waliosema wameonyeshwa na Bwana kwamba nitawaoa, basi mimi hata humu kanisani wangejaa. Mungu amenionyesha, kaka Baraka, wewe ndo mume wangu. Na mimi nasema amina, tuendelee kuomba mtumishi wa Mungu. Mimi bado hajanionyesha. Akinionyesha nitakujibu. Na nielewa vizuri eh?
Amen.
Sasa unazungumza kuikuza karama baada ya kufanya nini? Ya kugundua. Sasa wewe unapogundua karama tu, elewa na kuna vita ipo mbele yako ambayo inabidi uishinde ili karama ifanye nini? Ikue.
Kuwe.
Karama yoyote ina majaribu yake baada ya kugundua. Kwa kama hauna neno, kama hauna maombi, sawa eh?
Amen.
Kama hauna maisha ya ibada, na kama sio mtii, hasa kwa wale wanaokulea kiroho, hiyo karama haiwezi kukua. Ngoja niwape ushuhuda. Mimi mchungaji wangu aliyenilea alishafariki. Sawa eh?
Amen.
Ambaye nasema nilikulia hapo, alikuwa ni baba, alishafariki. Katika siku za mwishoni za uhai wake, mimi wakati huo nipo Njombe, ninafanya tu shughuli zangu na za kujitegemea, nimeshatoka nyumbani. Akanipigia niende. Nikaenda. Nilipoenda akaniuliza una kifua? Nikajigusagusa hivi nikaona ninacho. Nikasema ninacho. Lakini swali alikuwa kifua hiki, nanielewa eh?
Amen.
Akasema sasa mwanangu, nataka nikwambie kitu, mimi naondoka. Mungu ameniambia anaenda kunichukua muda sio mrefu. Nikasema haiwezekani Mungu aweze kukuchukua. Nataka nikwambie faida ya unyenyekevu, sawa eh?
Amen.
Nikaona kama haiwezekani, nikiangalia na afya ni mzima. Akaomba akasema nenda, lakini sio muda nitakuita tena. Nilipoenda nikakaa wiki mbili, akaniita tena njoo. Niliporudi mara ya pili kumwangalia niliogopa. Kwa nini niliogopa? Yaani ndani ya zile wiki mbili afya yake ilikuwa imezorota kabisa. Namwangalia naona macho kama yamekuwa ya njano. Akanambia nilikwambia kwamba Mungu anaenda kunichukua, sitapona. Ila usifanye 1, 2, 3. Manake sikutakiwa kusema jambo la kwanza. Unanielewa?
Amen.
Alafu akaniambia wewe ni mwanaume ujikaze. Nikalia siku hiyo, lakini wakati huo sina fikra kwamba sijui nitakuwa mchungaji, sijui mnanielewa nikisema hivyo?
Amen.
Sifikirii, haipo kwenye akili yangu. Akaniambia piga magoti nikuombee. Nikapiga magoti, akaniombea. Lakini maombi yote aliyoniombea alikuwa anaomba kwa habari ya utumishi tu. Hakuomba nifanikiwe kwenye biashara, unielewe. Hakuomba niwe na maisha sijui mazuri. Yaani kikubwa alitumia muda mrefu anaomba kwa habari ya utumishi afa akalia. Mimi niliponyanyuka sikuona kama ni kitu ambacho kinaweza kikajitokeza karibuni. Nilipotoka hapo akasafiri akaenda India. Baada ya muda aliporudi akarudi akiwa amefariki. Nataka nikwambie nini? Yule alikuwa ni mzazi anaendelea kiroho. Unanielewa eh?
Amen.
Ningekuwa mjeuri kuna baraka singeiachilia. Kwa hiyo ukiona wewe umekaa unanisikiliza, elewa kuna baraka ya mzazi wangu wa kiroho hata kama hayupo, lakini inatembea na mimi.
Amen.
Shida ambayo tunao leo tulio vijana, hatuheshimu wale wanaotulea kiroho. Kwa hiyo hawana namna ya kuiachilia baraka kwa sababu kwenye mengi wamekuazika kuhusu sisi.
Amen.
Na nisikia eh?
Amen.
Ukitaka kukuza, hautakuza karama, sawa eh? Karama yako unataka kuikuza, heshimu mzazi wako wa kiroho, jambo la kwanza.
Amina.
Sawa eh?
Amen.
Mheshimu. Hata kama kuna upungufu na uona, fanya nini? Mheshimu. Ukimheshimu, pata muda wa kukaa kumwomba Mungu. Kikao, nilikwambia habari ya kikao na Bwana, sawa eh? Kile kikao na Mungu, kuna vitu atakufunulia tu. Yaani kuna vitu atakufunulia. Kwa mfano mimi nikishika Biblia hapa, chukua kitabu chochote soma. Tafuta popote unapopapenda wewe soma. Nana na Biblia hapo, nyosha mkono. Nyosheni mkono wenye Biblia. Tafuta mahali unapopapenda soma. Tafuta mahali unapopenda. Nataka nikupe mfano fulani, sawa eh? Unapopaelewa soma, alafu na mimi nitakwambia nilichoelewa mimi. Naona mnachelewa hapa hapo. Basi tutaendelea kama huna mahali unapopapenda, manake si hamsomi au? Hizo ni dalili za kwanza kwamba karama haiwezi kukua. Itakiwa chap kuna mtu amesimama. Asante mama, mpigieni makofi yule kule. Mpe maiki kwa sababu lazima ingie kule.
Amen.
Mpe maiki asome. Ni kitabu gani utasema? Na mimi nifungue hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mithali 16 kuanzia mstari wa kwanza tu.
Mithali 16 mstari wa kwanza hadi wangapi?
Wa kwanza tu.
Aha, Mithali 16
Anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana.
ehe.
Ndiyo napapenda hapo.
Unapapenda. Sasa nataka uniambie hivi, Wewe umeelewa nini?
Anaposema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, anamaanisha kwamba ni maandalizi. Ni jinsi gani ambavyo unakuwa umejiandaa wewe na Mungu, ambapo ukiwa umeandaa moyo wako ndivyo unaweza kumpokea Mungu yale ambayo Mungu anakuwa anataka. Unaweza kuyapokea yale mahitaji yako kutoka kwa Bwana, kwa sababu kila unachokiomba inabidi uandae moyo wako, ndipo na Mungu atakapojidhihirisha
Aha.
kwako.
Pigieni makofi. Haya, mwingine ameelewa nini? Mwingine ameelewa nini? Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Mwingine ameelewa, yupo sahihi kabisa. Mwingine nisaidie. Jamani, mstari ni mwepesi. Au nichague Tito? Umeelewa nini?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaposema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, amaanisha kwamba kwa mfano labda nahitaji kupata gari, lazima nichukue hatua kwanza ya kuomba, ya kutafuta, lakini pia kuomba, kujiweka tayari mimi kwa ajili ya kupokea ile gari. Alafu baada ya hapo Mungu anajibu.
Amen. Haya, pigieni makofi. Haya. Ngoja nikwambie nilichopata mimi. Sawa eh?
Amen.
Nilichopata mimi kwamba mimi ni mtambo. Na kutolea mfano ni mashine. Sawa eh?
Amen.
Hii mashine ndani Mungu ameipa nini? Akili. Unanielewa eh?
Amen.
Manake kwenye akili yako unaweza ukawa na njia za kuzalisha moyoni mwako. Unanielewa eh?
Amen.
Amina.
Lakini njia itakayokufanikisha manake anayo Mungu mwenyewe.
Amen.
Kwa mimi toka mimi nilipofahamu mstari huu, unanielewa eh? Nikifanya jambo lolote hata likianguka, mimi nachojua hii sio njia ya Bwana.
Amen.
Kuna njia ambayo Bwana ameniandalia, lakini mimi niliandaa taratibu zangu za kufanikiwa kimaisha. Unanielewa eh?
Amen.
Niliandaa makusudi yangu ya kufanikiwa kimaisha. Niliandaa mipango kwamba kwa mpango huu lazima nitoboe. Ila baada ya muda nakuja kugundua hata ule mpango haujanisaidia kitu chochote.
Chochote.
Napokutana na andiko kama hili nasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa sababu ndani ya mwanadamu anasema pumzi ya Mwenyezi Mungu huwapa nini?
Akili.
Akili. Manake ndani ya mtu Mungu ameweka akili. Kwa kuna wakati akili yako inaweza ikatengeneza jambo moyoni la kulifanya, lakini kumbe ni jambo gani litakufanikisha, Bwana anayo majibu.
Amen.
Unaona mfano kama huo eh?
Amen.
Unaona mfano kama huo?
Amen.
Amen.
Kwa nikija kukufundisha hapa neno, utaona kuna kitu cha tofauti kama kipo. Unanielewa?
Amen.
Lakini uachiliwa kwa maombi.
Amen.
Nirudie tena.
Amen.
Maombi. Maombi yanaachilia ni ufunuo wa neno kwa mtu hata anaposoma neno. Maombi yanaachilia ufunuo wa huduma yako. Maana hakuna huduma inayokuwa bila maombi, inayokuwa bila neno, inayokuwa bila utii kwa wazazi wako wa kiroho. Niwape mfano huu hapa. Mimi nimekulia EAGT. Sawa eh?
Amen.
Kama niseme siozungumzii wokovu, nasema kama dini ya kuzaliwa. Kuna watoto wamezaliwa humu FPCT, si ndio? Mimi nimekulia mule kama dini ya kufanya nini?
Amen.
Lakini leo ninatumika nje ya EAGT. Tunaelewana vizuri eh?
Amen.
Amen.
Sasa ni hatari sana siku nikakuwa kihuduma, sawa? Alafu nikaanza kuitukana EAGT. Mungu anaweza akakupa huduma ikajulikana dunia nzima. Siku utakapoanza kuitukana FPCT, huduma ile itapotea. Nirudie tena.
Amen. Amen.
Niye si ndo mnainuka mnaenda kuwa mitume na manabii wa mitaroni. Kesho tunasikia Prophet Tito. Kesho tu Tito amekuwa prophet. Hapa anasema FPCT haina upako. Hiyo huduma haijatoka kwa Mungu.
Amen.
Naelewa eh?
Amen.
Mtu yoyote anaheshimu alichoweka Mungu ndani yake, anaheshimu wale waliomlea kiroho.
Amen.
Hata kama kuna mapungufu anawaheshimu tu. Kwa sababu si ni wanadamu.
Yatakuwepo mapungufu mengine yanaonekana. Mmeelewa watu wa Mungu?
Amen.
Kwa ukitaka kukuza huduma yako, ukitaka kukuza karama yako, ukitaka yani ukue, usipoteze mwelekeo na neno, na kimoja nitaka kusahau, hichi ni cha msingi. Hakuna karama au huduma inayokuwa pasipo utakatifu. Tumejifunza sana, sina haja ya kukazia huko, si ndio?
Amen.
Manake utakatifu unakuachia mawasiliano mazuri na Mungu. Unapoishi maisha ya utakatifu, Mungu ni rahisi kukutembelea hata kwenye ndoto, kwenye maono, kwa neno lake. Mungu anakuletea watu watakuambia mambo ya kukujenga. Kwa maisha ya utakatifu na huduma ni vitu ambavyo vinaendana. Sijui kama nimejibu hili swali.
Amen.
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 Twende swali lingine haraka haraka.
Swali la pili anasema ukitaka kumpata mume au mke ni muda gani unatakiwa kuomba ili kumpata?
Ukitaka kupata mume au mke ni muda gani unatakiwa kuomba ili kumpata?
Kumpata.
Kwa kila jambo na wakati wake na majira yake.
Yake.
Unanielewa eh?
Amen.
Kuna mtu anaweza akaolewa ana miaka 20. Kuna mtu anaweza akaolewa na miaka 26. Sawa eh?
Amen.
Maisha ya imani sio sayansi. Imani na sayansi ni vitu visivyofanana. Unanielewa? Lakini hapa mimi nataka labda nilijibu zaidi kwa mabinti.
Amen.
Sitaki nijibu sana kwa wanaume. Wewe ni mdada, si ndio? Hata kama una miaka 26, yani kama unamwamini Mungu, yani Mungu hana mipaka wa umri, Mungu hana mpaka umetoka familia gani, unanielewa?
Amen.
Amen.
Na kama una miaka hata kama chini ya 18, unanielewa eh? Ili mradi umepata fahamu ya kwamba kuna siku nitakuwa na familia, ombea mapema kwa sababu hujui mbele kutakuwaje.
Amen.
Unanielewa eh? Kwa kwenye swala la maombi, kwa habari ya kuomba, kwa habari ya mke au mume, hilo wewe ombaga mapema kama umepata fahamu kuna siku utakuwa na nini? Na familia. Nimeeleweka?
Amen.
Ila kwenye swala ni muda gani, kila mtu ana muda wa kwake.
Amen.
Ukiona mtu ameolewa na miaka 20 sikusumbue. Kwa sababu ngoja niwape mfano. Nana na baskeli. Nyosha mkono mwenye baskeli. Hapo naona baskeli nyingi lakini amenyosha mmoja. Sio aibu, nataka niwape mfano. Nana na baskeli, nyosha mkono. Nani hana baskeli? Okay. Nani hana baskeli lakini anataka kuwa na baskeli? Hey. Amina. Swali langu ni hivi. Nyosha, nani hana baskeli na anataka kuwa na baskeli? Aha, twende. Unaona eh? Kuna mtu ana baskeli, we hauna nini?
Baiskeli.
Lakini unataka kuwa.
Na baiskeli.
Inaweza ikafika saa wewe una baskeli, huyu mwenye baskeli hana. Nani amenielewa mfano? Eh? Si kuna mtu leo ana baskeli?
Amen.
Unaweza ukafika wakati wako, Mungu amekupa neema ya kununua nini? Baskeli.
Basi.
Yule mwenye baskeli leo hana. Katika wakati ambao unakuwa na nini? Na baskeli. Watu wengi huwa tuna pressure kwa sababu tunaona fulani amepata. Siku utakapopata baskeli itakuwa kitu cha kawaida. Mimi siku moja, ngoja niwaambie, nikawa nimepata pikipiki bwana. Siku hiyo niliendesha njia nzima naimba tenzi. Mwamba we ye imara, kwako nitajificha. Yaani nimefurahi. Nilipokaa wiki tu hamna hata zile nyimbo. Nimekizoea, kimekuwa kitu. Leo sina pikipiki. Lakini kuna mtu kanunua pikipiki jana. Si kama mnanielewa?
Amen.
Amen.
Yaani pressure ya maisha yako ukiendesha kwa sababu ya kitu unachokiona kwa mtu, wewe hauwezi ukaitimiza hatima. Umeelewa? Kwa sababu ukimwona mwenzio ameolewa, ukasema na mimi nakimbilia kwa yoyote kwa sababu kuna mtu amefanya nini?
Amen.
Ameolewa. Utapata mtu ambaye ni kazi yake ni kunyonga hatima yako. Kwa kuna muda tulia kwa Bwana, amini kwamba Mungu ndiye mwenye wakati sahihi wa wewe kuwa na mke, Mungu ndiye mwenye wakati sahihi wa wewe kuwa na nini?
Na mume, kwa wakati wake Mungu anakupa bila pressure na anakuwa mtu mzuri.
Amen.
Amen.
Lakini ukiharakia tu kwamba mbona watu wanaolewa, ngoja nikimbie, ndo hayo unakuta mdada aliokoka amekimbilia kwa alivuta bangi. Nanielewa?
Amen.
Mkaka aliokoka amekimbilia kwa, yani sisi tuliobeba hatima hatuendeshwi na vile vitu tunavyoviona kwa watu wamevipata, sisi tunaendeshwa na kusudi la Mungu.
Amen.
Amina.
Nanielewa?
Amen.
Mimi niwape mfano. Mimi sema Mimi sema tena Mimi hapo unaponiona sawa, nimeachwa na nikaachika.
Amen.
Yaani unampenda mtu, umeelewa? From nowhere anafanya nini? Anakuacha. Anakuacha, sio kwamba ameenda mbali, ameenda kwa rafiki yako na anafanikiwa kumuoa. Inakuwaje hiyo? Mimi sio mtu mjinga, mimi hainisumbui, naamini halikuwa kusudi. Wa kusudi atabaki na mimi mpaka mwisho. Nanaelewa?
Amen.
Sasa nikiangalia yule aliyeniacha, baada ya muda unagundua ile ndoa hizo imevunjika au wanapumulia mashine wapo, yani walichobakisha wapo mlango wa mochwari tu. Manake Mungu aliniponya na lile.
Amen.
Kwa hata mtu anayekuacha hivi pasipo sababu, kuna kitu Mungu anakuepusha nacho. Ukiona anakuacha leo, sawa eh?
Amen.
Maana yake baadaye bado angekuja kukuacha.
Yes.
Ila Mungu anajua kuna gharama sana ukiachwa katika wakati ambao mna watoto, mna familia. Waulize tu watu waliokaa na mume au mke wakaachana, familia ikatawanyika, maumivu huwa ni makubwa. Muulize tu mwanamke anaelea peke yake watoto, we muulize, atakwambia. Mnanielewa eh?
Amen.
Jamani, mnanielewa?
Amen.
Amen.
Hilo swala halina wakati. Hilo swala ni la Bwana. Mwambie mwenzio ni la Bwana.
Ni la Bwana.
Ni la Bwana.
Mwambie mwenzio ni la Bwana.
Ni la
Ni la Bwana.
Mwambie maandalio ya moyo
Bwana.
Maandalio ya moyo.
Maandalio ya moyo.
ameongozwa na Roho yule dada, mpigie makofi.
Amen.
Amen.
Mwambie maandalio ya moyo
Maandalio ya moyo
Maandalio ya moyo
ni ya kwako,
ni ya
ni ya kwako,
lakini jawabu la ulimi
kwako, lakini jawabu la
lakini jawabu la ulimi linatoka
linatoka kwa Bwana.
linatoka kwa Bwana.
kwa Bwana.
Unaweza ukasema mimi miaka 26 naolewa, kumbe jawabu la Bwana lipo kwenye miaka 30.
Amen.
Amen.
Sasa lazimisha kupata mimba telekezo, utaona. Mmenielewa jamani?
Amen.
Nafikiri tumejibu hapo. Kuna mtu ana utata hapo? Yaani sikilizeni, tusipite, unanyosha mkono tu. Kuna mtu ana swali la kuongezea hapo? Hamna eh? Haya, soma lingine la haraka.
Swali la tatu anasema hivi, kama unapenda kusoma Biblia alafu ukiona tu unaacha kusoma, lakini kusoma unataka, na unavyokuwa unasoma kuna roho inakufanya uache kusoma, hasa nifanyaje ili kuepukana na hii roho?
Maana ya swali anasema hivi, yeye anapenda kusoma Biblia, si ndio? Lakini akitaka kusoma anashindwa. Kuna roho kama yani inamkataza, mwingine analala, si ndio?
Amen.
Mwingine anajikuta tu yani ameacha, hajui kwa nini. Hata akipanga anasoma hawezi. Ngoja niwaambie ni kitu. Ukiwa na shauku na hamu ya kumjua Mungu, shauku na hamu ya kumjua Mungu inaondoa uvivu, inakuletea bidii
Mungu.
Amen.
katika mambo yote yanayohusu Mungu. Hata kwangu mpaka leo kusoma Biblia sio jambo rahisi. Nirudie tena.
Amen.
Nirudie tena.
Amen.
Hata kwangu kwa sababu ya huu mwili kusoma Biblia sio jambo rahisi. Sio rahisi. Unanielewa eh?
Amen.
Na kuna muda nikitaka kusoma, kama nilisahau simu ndio inaingia simu ya muhimu. Unanielewa eh?
Amen.
Au kanaingia ka message ka muhimu ambako ukianza kukashughulikia kana kupotezea muda kabisa kwenye Biblia na unaacha. Au linaingia wazo fulani hujafanya kitu fulani. Si ndo maisha yetu ya kawaida?
Amen.
Sasa kuna kitu kinaitwa commitment. Kwamba umefanya maamuzi saa fulani ninafanya jambo fulani. Yaani ile mimi kusoma Biblia, nijiongelee mimi, nikiongelea mtu mwingine nitakuwa naongelea vitu vya uongo, sawa eh?
Amen.
Mimi kinachonifanya nibaki kusoma Biblia ni hiki kimoja. Mimi ninatamani kumjua Mungu. Sisomi Biblia ili nikafundishe kanisani. Umeelewa eh? Ninasoma Biblia kwa lengo nimjue Mungu. Kwa hata kama kuna uvivu unakuja, Yaani nasema hivi, kila siku lazima nihakikishe kuna kakitu ambako nimemjua Mungu kupitia neno.
Amen.
Amen.
Kale ndo kananilazimisha mimi lazima nisome Biblia kile inapoitwa leo.
Leo.
Kwa hiyo sisome Biblia kwamba niwe deep ili nikifika hapa Tito aseme alo anajua mambo mengi. Usisome Biblia kwa ajili ya sifa. Sawa eh?
Amen.
Soma kwa ajili ya wewe kutamani kumjua Mungu zaidi. Ile shauku ya kumjua Mungu itakufanya uwe na mwendelezo wa kusoma Biblia. Ila ukisoma Biblia kwamba nijue tu, hauna lengo lolote. Malengo yako ya kusoma ni nini? Kwa mfano wewe ni mwanafunzi. Wanafunzi nyosheni mikono. Wanafunzi nyosheni mikono niwaone. Hivi shule ingekuwa haina mitihani, hivi kuna mtu angekuwa anajisomea nyumbani? Kwa unasoma daftari lako kwa sababu una malengo, si ndio? Na
Amen.
Amen.
Biblia utaisoma kwa sababu una malengo, na hilo lengo liweke kwenye kumjua Mungu. Ukisoma Biblia kwa mtizamo wa kumjua Mungu alivyo, sawa eh? Kila unapoisoma utakuwa unapata kitu cha tofauti.
Amen.
Amen.
Nimeeleweka eh?
Amen.
Kwa ukitaka utoke uvivu, tafuta kusoma Biblia kwa kumjua nani? Mungu. Swali linalofuata,
Swali la mwisho hapa anasema, naomba nijue namna ya kulinda wokovu wangu na namna ya kuepuka majaribu ndani ya wokovu.
naomba nijue namna ya kulinda wokovu wangu na kuepuka majaribu ndani ya wokovu.
Na wokovu.
Jambo ambalo nikuhakikishie, hakuna njia ya kuepuka nini? Majaribu ukiwa hapa duniani. Mwambie mwenzio haipo njia ya kuepuka majaribu, kwa sababu hata mchungaji wako
Haipo njia ya kuepuka majaribu,
Sababu hata mchungaji
kwa sababu hata mchungaji wako anajaribiwa.
anajaribiwa. Kwa na mimi unaponiona hapa najaribiwa. Umenielewa eh?
Amen.
Na mimi unaponiona hapa nimesema nafanya nini?
jaribiwa.
Unajaribiwa,
Na mimi mnaponiona hapa nafanya nini? Ndio maana Yesu akasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi mtafanya nini?
unajaribiwa, utashinda.
Mtaushinda. Kwa hiyo ukiokoka ujue kabisa hakuna njia kwamba hutajaribiwa. Lazima ujaribiwe, kwa sababu kujaribiwa ndiko kunakothibitisha kama kweli unampenda Mungu. Yaani kijana, itokee chance. Umeelewa vizuri eh?
Amen.
Mwanamke yule unayemuona mzuri ameingia chumbani kwako, useme kwa sababu nampenda Mungu simgusi. Yaani wewe ndio umeshinda jaribu. Unafikiri Yusufu alishindwa kutembea na mke wa Potifa? Alishindwa?
Hapana.
Alisemaje? Nitamkoseaje bwana wangu, kwa maana ya Potifa? Lakini akasema siwezi kumtenda Mungu nini? Dhambi. Majaribu ndio yanapima kiwango chako cha upendo kwa Mungu.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Yanapima unampenda Mungu namna gani. Ukijaribiwa hautamwacha Yesu kweli. Ukishinda jaribu, jaribu ni ngazi ya kupandia kwenda kwenye utukufu mwingine.
Amen.
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Kwa hiyo kutembea na uokovu ni pale pale tunarudi. Ishi maisha matakatifu, soma neno la Mungu, kuwa mtu wa maombi. Unanielewa eh?
Amen.
Usipatikane sehemu ambazo sio salama kwa afya yako ya kiroho. Kwa mfano, labda Tito ulikuwa mlevi, si ndio?
Amen.
Umeokoka sasa, huwezi kwenda tena kushinda baa. Ukishinda baa utarudi tu kwenye ulevi. Umeokoka, kabla ya kuokoka, labda Tito, namtolea mfano Tito, sawa eh?
Amen.
Ulikuwa na kabinti unakutana nako kimwili, si ndio?
Amen.
Sasa huwezi kuendelea kushinda naye afu ukasema bwana hamna kitakachotokea, mimi nina Yesu, utaanguka tu.
Amen.
Maana unakata mawasiliano, mambo yote yalikuwa na sababu, yani mawasiliano yote ya dhambi lazima uyakatishe hata kwa namna ya mwilini.
Amen.
Amen.
Kama ulikuwa unajua unavuta sigara, sawa eh? Huwezi ukaenda kushinda tena na wavuta sigara, watakurudisha kule kwenye sigara.
Yeah.
Nimeeleweka jamani?
Amen.
Maana yake uokovu unatunzwa kuanzia mazingira ambayo unayaishi. Nisaidie swali la mtu mwingine, amesemaje?
Anasema nitajuaje kama nina wito wa kutumikia Mungu katika sekta fulani kama kuhubiri, kumwimbia, utoaji na kadhalika.
Nafikiri inafanana na la kwanza, si ndio?
Amen.
Amen.
Ngoja, inafanana na la kwanza au kuna tofauti?
Inafanana.
Twende la pili.
Anasema nikishajua kwamba nina huduma fulani ndani ya kanisa nifanyaje ili kuikuza?
Nikisha jua nina huduma fulani ndani ya kanisa, nifanyaje ili kuikuza? Kwa mfano, si umegundua wewe ni mwimbaji, una huduma, ni kujiunga praise. Nirudie tena.
Amen.
Ni kujua uwezo ukaikuza Uwezo ukaikuza kwa kukaa nayo nyumbani. Mmenielewa?
Amen.
Unajiunga nini? Praise team, unaanza kuimba, wakikwambia umekosea furahia, tafuta kutengeneza pale.
Amen.
Amen.
Na naelewa mtu wa Mungu, wewe ni kijana, umegundua na huduma ya ualimu.
Amen.
Sasa unapojifunza, sisi hatuwezi kukupa madhabahu hapa. Mchungaji, hauna kosea? Kwa sababu unaweza ukawalisha tango poli, wakaingia kichakani, ukaongea neno, si unajifunza ipo, lakini unafanya nini? Unajifunza. Manake kule kwenye si mna vijana hapa, si mna siku ya kukutana?
Amen.
Mwambie mwenyekiti, ndani yangu ninasikia nina huduma ya ualimu, nataka nijifunze, naomba nafasi huko kwenye vijana. Unanielewa?
Amen.
Kama kasimu kako kana rekodi, jirekodi. Nasikiliza kile ulichofundisha. Umeona? Ukisikiliza unamwomba Mungu nisaidie nione madhaifu ya hiki nilichofundisha. Si kama unanielewa vizuri eh?
Amen.
Amen.
Umeona uinjilisti sawa? Usianze kugombana na sisi wachungaji kwamba nipe madhabahu nasikia uinjilisti. Uinjilisti ni kule mtaani.
Amen.
Amen.
Umenielewa? Nenda pale bango la koka.
Amina.
Umeona kuna wamama watatu wanauza genge. Wa baba tuseme huku kwa wababa, si ndio eh?
Amen.
Unawaambia haleluya. Niitikieni sasa, mbona mnitii moyo? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nimekuletea habari njema ya Injili. Unaweza ukanisikiliza eh? Fiatuka pale afu sema Mungu awabariki. Ukirudi siku ya pili utakuwa utajiboresha tena. Uwezo kubaki vile vile.
Amen. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Ukigundua na huduma haiwezi kukua kwa kukaa hivi hapa kwenye kiti. Sawa eh?
Amen.
Ukigundua na huduma ya praise, tafuta mwenyekiti wa praise, nenda kwenye praise. Ndio kukua kwa huduma. Kukua kwa huduma lazima ifanye kazi.
Amen.
Hamna huduma inayokuwa. Unaweza ukawa unaomba na huduma yako haikui kwa sababu haifanyi nini? Kazi.
Basi.
Kwa mfano, wewe ni fundi labda, okay, ni fundi labda wa magari, si ndio? Unapenda ufundi magari, si tunakubaliana eh?
Wamaga. Amen.
Kwani kule kupenda kuna kufanya ujue kutengeneza gari?
Hapana.
Unaenda garage, unakaa na mafundi wengine. Wewe unaota ndoto, sawa eh? Unafundisha, huyo hapa anaota ndoto anafanya nini?
Anafundisha.
Anafundisha, afu anakaa na watu wanaobeti. Unaonaje hiyo?
Hapana.
Itakuwa hiyo huduma?
Hapana.
Hapana.
Maana yake natakuwa na vimaswali swali kwa mchungaji. Unaenda bwana, mchungaji, ili andiko sijalielewa. Ufahamu wako unakuwa, maana yake unajiboresha kwenye eneo lile la huduma. Unanielewa? Kwa hamna huduma inayokuwa ukiwa umekaa tu.
Amen.
Uliza swali lingine. Nimejibu hapo kwanza.
Amen.
Tuna maswali ni mengi hapa. Nimejibu hapo.
Amen.
Swali lingine anasema Adamu angeweza kumsikiliza Mungu kutokula tunda aliloambiwa asile, wanadamu tusingeweza kufa, tungekuwa tunaendelea kuishi.
Ndio, jibu ni ndio. Si Mungu alisema ukifanya hiki utakufa? Jibu ni ndio.
Ndio.
Mungu akubariki uliouliza swali zuri. Ehe. Ehe.
Una anasema Adamu na Eva wasingetenda dhambi
Adamu na Eva wanapendwa, wameongozana eh. Ehe.
tungelikuwa wapi?
Adamu na Eva wasingetenda dhambi wangekuwa wapi?
Swali la kwanza. Tungelikuwa wapi?
Tungelikuwa wapi? Kule kule bustani ya Eden. Mungu aliificha, hatujui iko wapi. Tungekuwa bustani ya Eden kama Biblia isemavyo. Ehe.
Namba 2 anasema Danieli, Shedraki, Meshaki na Abednego wangekula chakula cha mfalme wangepatwa na nini?
Danieli, Meshaki, si ndio? Na Abednego. Kwa nini walikataa kula chakula cha mfalme?
Yaani wangekula wangepatwa na
Wangepatwa na nini? Fungua hilo andiko kwanza. Fungua hilo andiko tuone wanasema nini. Ni kwa nini, si ndio? Danieli. Wote mfungue kitabu cha Danieli. Tajificha maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, Haya, sikiliza. Danieli 1:8. Sema, lakini Danieli
Lakini Danieli
akaazimia moyoni mwake
akaazimia moyoni mwake ya kwamba
ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa mfalme.
hatajitia kwa chakula cha wala kwa divai
Basi akamuomba yule mkuu
Basi akamuomba yule
ampe ruhusa ya kutokula manake, si ndio?
Amen.
Sasa inakuja kwa nini Danieli, Meshaki na Abednego walikataa? Lazima tujue sababu za kufanya nini? Za kukataa. Cha kwanza ilikuwa ni kulinda utakatifu wao. Sema kulinda utakatifu wao.
Kulinda utakatifu wao.
Kulinda utakatifu wao.
Kulinda utakatifu wao.
Sawa eh?
Amen.
Kwa sababu Torati au sheria ziliwakataza kula baadhi ya vyakula. Kwa sababu yule mfalme, ukumbuke, walikuwa utumwani. Nanielewa eh?
Amen.
Kwa wao walikuwa na vyakula hawaruhusiwi kuvila. Kwa mfano, na maisha ya leo inatufundisha nini ili uelewe, sawa eh?
Amen.
We mwanaume anakutongoza, ni mdada, si ndio? Unajua kabisa lengo la huyu mwanaume kunipa fedha ni ili anipate kimwili. Ili unasema mimi nimeokoka, sawa eh?
Amen.
Ninapokea na sitalala naye. Kwa kupokea tu umejitia unajisi.
Amen.
Nirudie tena. Kila kilichoandikwa kina maana. Nirudie tena.
Amen.
Wewe unalishangazi Tito limekupenda. Linakwambia Tito, tena linauza duka za spare. Linakwambia Tito, wewe ni kijana handsome. Unanielewa? Chukua hii laki, unasema laki na kula, sawa eh?
Amen.
Na hili lishangaza alinipata. Kweli inawezekana alijakupata, lakini kwa kupokea tu umeshajitia nini?
Unajisi.
Unajisi. Nirudie tena. Vijana mnaolelewa na mashangazi, nirudie tena. Na ninyi wenye vidumu, kidumu Chama cha Mapinduzi, una mchumba kanisani na una kidumu na yule wa kukuhonga. Huyu wa kanisani mlokole anakuambia ubarikiwe mtumishi wa Mungu, tutakutana ndani, utakuta ugali na marage, hela za kukupa sina. Unaona, ngoja nitafute haka katakuwa kananio. Umejitia unajisi mbele za Bwana.
Amen.
Si nimejibu kwa nini walikataa? Hawakutaka kujitia nini? Unajisi.
Unajisi.
Lakini kuna sentensi moja, lakini pia wale hawakuwa na Mungu, sawa eh?
Amen.
Kila walichokifanya walikuwa naamini nini? Miungu. Kila walichokifanya, narudia, walikuwa naamini nini?
Miungu.
Miungu. Manake kwa kufanya vile wao waliamini kwamba watakuwa wameshiriki kuiabudu nini? Miungu. Kwa hawakutaka kujitia unajisi. Kwa jambo lolote unalolipata huku ukiwa umemkosea Bwana limekutia unajisi. Manake unajisi, manake wewe si safi mbele za Bwana. Haufai, sio mtakatifu, huwezi ukaingia mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo kwa maana hiyo yoyote anayehongwa, sawa eh, hawezi kuingia wapi? Mbinguni. We tulia tu, ukimwamini Bwana atakupa mume ambaye kila akitoka tu au kila akirudi anakuambia mama, kwa siku nimetafuta hela zote ni hizi hapa. Unakuwa una pressure. Nimejibu nafikiri, si ndio?
Amen.
Karibu.
La tatu anasema Shadraki, Meshaki na Abednego wasingelikuwa watumishi wa Mungu, nini kingewapata?
Mshahara wa dhambi,
Mauti.
Mauti.
mshahara wa dhambi, kwa nini kingewapata?
Ni mauti. Umauti.
Limeisha. Chukua lingine.
Petro asingemkana Yesu angemfanya nini?
Petro asingemkana Yesu,
Wangemfanya nini?
wangemfanya nini? Petro ilikuwa lazima amkane Yesu. Jambo la kwanza lieleweke, sawa eh?
Amen.
Na Yuda ilikuwa lazima amsaliti nani?
Yesu.
Yesu, ili Yesu asulubiwe. Yesu alisema mapema kuna mmoja wenu atanikana.
Amen.
Petro akasema Bwana, mimi sitakukana. Lakini akamwambia kabla jogoo hajawika mara tatu, Petro utafanya nini?
Utanikana.
Utanikana. Kwa kama asingemkana, hatuwezi kusema kingetokea nini, sawa eh? Yawezekana kisingetokea chochote, Lakini pia kwa kumkana pia, kwa sababu iliandikwa na ilikuwa ni unabii ambao upo, ilikuwa lazima atokee mwanafunzi ambaye atamkana Yesu.
Yesu.
Ila baada ya kukosea hao watu wote wawili walichukua maamuzi tofauti. Yuda yeye aliamua kujinyonga, sawa eh?
Amen.
Huyu Petro aliamua kutubu na akaendelea na huduma. Kwa hiyo hatuwezi kusema nini kingetokea kwa sababu hakufanya hivyo.
Amen.
Tunaangalia kile kilichotokea baada ya kufanya nini, ya kumkana. Tunachojua alitubu. Nimeeleweka? Sijui kama nimejibu hilo.
Amen.
Kimbia swali lingine haraka haraka, muda unatuacha.
Yesu asingekubali kusulubiwa tungelikuwa wapi?
Yesu asingekubali kusulubiwa tungelikuwa wapi? Tungeishi kwenye dhambi tu kama watu wa zamani. Alikuja kutafuta kilichopotea. Kwa Yesu asingekuja tungekuwa tumepotea. Nafikiri maswali mengine yanajibika haraka au?
Amen.
Swali lingine.
Kutubu peke yako bila kumjulisha mchungaji wako ni dhambi au sio dhambi?
Wewe unaonaje? Niye mnaonaje?
Sio dhambi. Sio dhambi.
Niye mnaonaje? Hapo kigugumizi. Inategemeana. Tito tusaidie. Tito tusaidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naona hiyo inategemeana na utaratibu wa kanisa ambalo naabudu. Mtu anapotubu anamaanisha kwamba anajutia kwa kila alichokifanya na ukubwa wa tatizo analijua yeye. Kwa hiyo anajua hata ukubwa wa kwenda mbele za Mungu. Ila hatua ya kwenda kumjulisha mchungaji ni hatua nyingine, lakini pia inategemeana na utaratibu wa kanisa ambalo naabudu.
Inategemeana na utaratibu wa kanisa ambalo anaabudu.
Naabudu
Aha. Mwingine atusaidie jibu. Au umenyosha? Peleka maiki pale, peleka maiki pale. Tito, wewe unaangalia watu, sio mpaka nikwambie.
Bwana asifiwe.
Usiondoke.
Amen.
Amen.
Mimi nachoona hapo mchungaji, kuna mambo mengine tunafanya kwa siri. Sasa unapokuwa unafanya kwa siri, unatakiwa ukamwambie mtumishi, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajiona kwamba unaenda kama ndivyo, kwamba sawa najutia peke yangu, lakini wakati mwingine ukisoma anasema Ezekiel aliambiwa tengeneza mambo ya nyumbani mwako, hakika utakufa. Ezekiel baada ya kusikiliza sauti ya Mungu akajificha, akaenda pale akasikia, akaendelea kuomba kuomba, basi akafunguliwa madirisha. Kuna dhambi hizi unazofanya, ndio maana unakuta sisi Wakristo wa saizi unajua kwamba najutia peke yangu, lazima ukamwambie baba yako wa kiroho ili ajue kukutetea, kwa sababu nikisema mimi nimeua alafu nimekaa nayo kimya, tayari ina maana kwamba hata nifanyie.
Wewe mfano, ngoja nikuulize hapo, useme kana maiki. Kana maiki. Wewe mfano umepigana na mtu labda ni saa 3 ya usiku. Sawa eh? Mmebishana tu jambo, akakupiga ngumi ghafla, ukamrudishia. Yule mtu akaanguka akafanya nini? Akafa. Utapeleka kwa baba yako wa kiroho, utafanyaje?
Kwa wakati huo mchungaji nitakuwa na omboleza ndani ya moyo wangu, lakini kuna wakati mwingine lazima nikamwambie kuhani wangu
Kwamba baba nimeua.
nimeua. Baada hapo nimejutia, baadaye inabidi nikamwambie kuhani wangu, kwa sababu hata Petro mwenyewe ndo kama mlivyosema.
Haya, Mungu awabariki. Jipigieni makofi.
Amen.
Majibu yote ni mazuri. Lakini mimi binafsi kwa habari ya toba naweza nikakujibu kama ifuatavyo. Nimesema mimi binafsi, narudia tena, nasema mimi, jambo la kwanza, mimi nikikosea mchungaji naenda wapi?
binafsi.
Tito nijibu.
Unaenda kwa Yesu moja kwa moja.
Akikosea, unanijibu labda kwa askofu, si ndio?
Amen.
Si kuna mkubwa wangu?
Amina.
Haya, askofu akikosea ni askofu mkuu, yeye anaenda wapi? Yaani aliyekosea ndo askofu mkuu, yeye anaenda wapi?
Mimi nafikiri hapo ni kumlilia Mungu moja kwa moja.
Kwa nini wewe hujamlilia Mungu?
Mimi nimemlilia.
Okay. Sasa sisemi majibu mliotoa sio sahihi, lakini najaribu tupate uwanja mpana wa kufikiri. Sawa?
Amen.
Jambo la kwanza la kulielewa, toba Inaanza na wewe binafsi. Unanielewa eh?
Amen.
Toba inaanza na wewe Binafsi.
binafsi.
Toba. Toba ni kitu binafsi kabisa. Nasema hivyo kwa sababu Yohana wa kwanza, andika Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Sawa eh? Sema mtu akiziungama dhambi zake,
Mtu akiziungama dhambi zake,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
atuondolee dhambi zetu
atuondolee dhambi zetu
na kutusafisha udhalimu wote.
Na kutusafisha
Mtu akiziungama dhambi zake, dhambi anaungama kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Eh?
Kwa Mungu.
Dhambi anaungama kwa nani?
Kwa Mungu.
Mnijibu. Chukua maiki kwa sababu kila kitu kinaingia. Tito, uwe mwepesi.
Ninapoungama dhambi, kama nimekukosea mchungaji, lazima nije kwako mchungaji. Kama nimemkosea huyu dada, lazima niende kwake nikamwambia Bwana, nimekosa, naomba unisamehe.
Sasa tunazungumza mtu, tuendelee mtu kumkosea Mungu tu.
Be?
Kumkosea Mungu tu. Mtu amefanya dhambi mbele za Bwana.
Ndio.
Afanyeje? Nataka tusibaki kule kwenye kukoseana sisi.
Inatakiwa kumwomba Mungu akusamehe.
Akusamehe.
Ehe.
Manake toba cha kwanza inaanza na mtu Mwenyewe.
mwenyewe. Ndio.
Toba yoyote inayoanza kwa sababu ya mchungaji huwa ina shida.
Ndio.
Wale watu hurudia.
Ndio.
Alafu jambo la pili, usitoe kwanza, ubaki hapo hapo, sawa eh?
Ndio.
Jambo la pili, kuna wajibu sasa wa kiongozi.
Ndio.
Hivi sijui kama unaelewa sentensi mbili.
Ndio.
Narudia hivi, toba inaanza na mtu mwenyewe.
Ndio.
Wewe mwenyewe, pamoja na kwamba unaenda kwa mchungaji, wewe mwenyewe lazima uende mbele za Bwana kwamba Mungu, nimekosea mahali hapa, ninaomba unisamehe, nahitaji msaada wako.
Ndio. Ndio.
Ukiumwa leo, ukiona unakimbia hospitali bila kumwomba Mungu, una matatizo. Nirudie tena.
Amina.
Yaani wewe unaumwa kichwa, haujaomba, haujafanya chochote, unakimbilia panado. Manake hauamini katika Mungu. Na kuna watu wananiangalia kwa sababu hata jana mmekunywa panado bila kuomba.
Ndio.
Mupo watu wa namna hiyo, nyosha mkono tu. Usiogope, tuko mbele za Bwana, nyosha mkono. Ah, niye mmeokoka, basi jipigieni makofi, mpo vizuri Bwana. Yaani ninyi wote kabla ya kunywa panado mnaomba. Ah, I say, ubarikiwe mchungaji wa mahali hapa. Mimi ninao kule watu wanaobugiaga tu panado, mimi ninao. Nanielewa eh?
Amina.
Kwa toba nimesema inaanza kwanza na mtu Alafu kuna wajibu sasa wa kiongozi wako.
mwenyewe.
Nirudie tena.
Ndio.
Nirudie tena kwenye toba.
Amen.
Toba inaanza na mtu binafsi. Unaungama mbele za Bwana wewe kwanza mwenyewe. Umegundua hapa nimekosea, labda nimefanya uzinzi, si ndio?
Ndio.
Uwezi ukaenda kuomba rehema, sawa eh? Kusema unaenda kuomba rehema kwa mchungaji, kwa Mungu hujaomba rehema, wewe bado wewe maana ya toba.
Ndio.
Unapokosea wewe lazima urudi kwa Mungu, mwambie nimekosea.
Ndio.
Mungu naomba unisamehe.
Ndio.
Ninaomba unitakase, ninaomba unioshe.
Ndio.
Ile toba yako sasa, unanielewa?
Ndio.
Ile toba yako maana yake unatoa taarifa, lakini ndani na wewe umetubu.
Amina.
Wengi wanafikiri toba ni sheria ya kanisa. Ndio maana tukizungumzia toba tunazungumza inategemea kanisa linasemaje, inategemea neno la Mungu linasemaje kwa habari ya toba. Nirudie tena. Leo wewe kijana upo hapa Mafinga, tunapata siku mgeni, sawa eh?
Amina.
Anapenda huduma yako Tito, sawa? Anakutafutia kazi Marekani, sawa? Kule Marekani kanisa lako lipo eh? Umeenda kuishi kwenye jimbo fulani, hamna FPCT pale, Umekosea kule Marekani. Haya, mchungaji hapatikani, ameenda kwenye huduma kijijini. Utamsubiri mchungaji ndo katubu? Manake pale unapogundua nimekosea, pale pale ndo pa kumwambia Mungu nisamehe. Unanielewa eh?
Amina.
Ila kama ni jambo ambalo litakuvuta tena, unaona utalirudia, unaenda sasa kwa baba yako wa kiroho, naomba niwekee mikono, nilikosea hapa, Mungu anirehemu. Kwa maana yake hiyo ni mamlaka nyingine ambayo Mungu amempa kukuchunga. Lakini toba lazima ianzie kwako kwanza. Wewe mwenyewe ukikosea, so unajua nimekosea. Kuna mtu anatenda dhambi ajui nimetenda dhambi.
Amina. Hapana.
Eh?
Hapana.
Na ninyi msifikiri, ngoja sijui muda ni mchache. Siku 7 nilikuwa naziona ni nyingi, lakini nimegundua ni chache sana. Sawa eh?
Amina.
Hamna dhambi ndogo, ila kuna dhambi inayoua hatima ya mtu. Uongo ni dhambi ambayo itakupeleka jehanamu. Sawa eh?
Amen.
Uzinzi ni dhambi ambayo itakupeleka wapi? Jehanamu. Lakini ubaya wa zinaa, nasema tena ubaya wa nini? Wa zinaa, inaua hatima, inaua kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu.
Wazina
Sio jehanamu tu, inaliua, linaisha kabisa. Kusudi ndo ubaya wa zinaa. Ndio anasema kila dhambi atakayoitenda mwanadamu ni nje ya mwili, lakini zinaa ni juu ya mwili wako, kwa sababu kutimiza kusudi la Mungu na zinaa imesimama hapa ni ngumu.
mwenyewe.
Hamna dhambi iliyo bora, lakini zinaa inaua nini? Hatima. Fuatilia. Okay, ngoja niwape mfano huu. Wangapi yani walipokuwa wadogo walikuwa wanaota ndoto vitu vya mbele? Wangapi? Du. Haya, wangapi walipokuwa wadogo walikuwa wanaona labda amekuwa mtu fulani, amekuwa mtu fulani, hajaokoka? Wangapi? Ndoto tu zile ukiwa mdogo. Wengine mlikufa zamani sana. Unaelewa maana ya swali langu? Na hata macho ya rohoni yanakufa zaidi kwenye zinaa. Mungu anaweza akasema kwa njia ya ndoto, ni njia ya Mungu kusema na mtu, mnanielewa?
Amen.
Lakini zinaa ikisha ingia inafumba, hata kesho yako huioni tena. Kwa hiyo jambo la kwanza, toba inaanza na mtu binafsi. Mimi napenda tusome na maandiko, utanisaidia kurudia we mwenyewe mama nani. Sema hivi, Yakobo 5:16.
Yakobo 5:16.
Sema ungamianeni dhambi zenu
Ungamieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi,
ninyi kwa ninyi, ninyi kwa ninyi.
ninyi kwa ninyi.
Umemkosea jirani yako, usiseme nimemwomba Mungu msamaha. Mwambie nimekukosea, naomba unisamehe, ndo kuungama.